Hadithi ya 1053, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala man ghada ila almasjidi, anaerauka asubuhi kwenda msikitini, anarauka asubuhi mapema, anarauka na kwenda msikitini, dhahiri eh? Au rahan, au akaenda jioni, akaenda msikitini, dhahiri eh? Aadda Allahu lahu fil janna nuzulan, Mwenyezi Mungu atamwandalia mahala pazuri peponi pa kufikia, au Mwenyezi Mungu atamwandalia karamu peponi. Kulama ghadan, dhahiri, kila anapokuwa yeye anarauka, au rahan, au kila anapokuwa yeye anakwenda jioni msikitini. Muttafaqun alayhi. Nuzulan ni mahala maalum pa kufikia peponi. Mungu atamwandalia kwamba hapa ndipo nilipokuandalia ufikie hapa. Au wengine wanasema ni karamu, Mungu atamwandalia karamu peponi kila anapokuwa akirauka asubuhi kwenda wapi? Msikitini, au akienda jioni kwenda msikitini. Sasa hii haipatikani hivi hivi, ni kwa kutembea hatua baada ya hatua. Hatua moja unafutua makosa na hatua nyingine unapandishwa daraja. Kwa hiyo inatakiwa tu twende msikitini hatua baada ya hatua, na haya yatakuwa yanapatikana hasatan kwa vijana. Wale wazee asubuhi mapema kurauka kwenda msikitini hawawezi, hawaoni, na bado mwili wake asubuhi mapema haujachangamka kwa sababu ni mtu mzima. Kwa hiyo hatua hii hasatan kwa vijana.